Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Zakaria Paulo Isaya, mbunge wa Mbulu Mjini, sasa aulize swali lake.
Swali lake linaulizwa: kati ya mwezi Juni na Desemba mwaka 2015 wananchi wapatao 6 walishambuliwa na kuuawa na wanyamapori. Je, lini serikali itawalipa fidia ndugu wa hao watu 6 waliouawa na wanyama wakali katika halmashauri ya mji wa Mbulu? Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mhandisi Ramo Makani anajibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Paulo Isaya, mbunge wa Mbulu Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hailipi fidia kwa madhara yanayosababishwa na wanyamapori hatari au waharibifu. Badala yake inatoa kifuta jasho au kifuta machozi kwa mujibu wa kifungu cha 68(1) cha Sheria ya Kuhifadhi Wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Aidha, kifungu cha 3 cha kanuni za malipo ya kifuta jasho na kifuta machozi za mwaka 2001 kinaainisha masharti na viwango vya malipo ya kifuta jasho na kifuta machozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu imepokea madai ya wananchi watano waliouawa, wanne waliojeruhiwa na 31 walioharibiwa mazao yao katika eneo ambalo Mheshimiwa mbunge analizungumzia. Na madai hayo yamefanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni na yatalipwa mara fedha zitakapopatikana.
Mheshimiwa Isaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwamba kwanza serikali haitutendei haki sisi wabunge. Neno italipa fedha au kifuta machozi pindi hela itakapopatikana haiwafurahishi Watanzania kwa tukio lililotokea la Watanzania kupoteza maisha yao. Lakini jambo la pili, kadhia hii kwa jimbo la Mbulu mjini ina changamoto kadhaa ikiwemo ukosefu wa askari wanyamapori na pia ratiba isiyoonekana ya wenzetu wa TANAPA na jamii zinazopakana na mipaka ya wanyama na mipaka ya hifadhi na makazi ya watu. Tukio hili la mwaka 2015, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilipoteza maisha ya wananchi 7 sio watano. Ni shukuru pengine serikali kwa sababu waziri ameleta tu majibu ambayo hajafanyia kazi, kwa sababu hadi sasa muda mchache uliopita kama miezi miwili mitatu, serikali tayari imetoa fidia kwa wahanga hao wapatao 4, lakini wale wengine hawakupatiwa hata fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu sasa, kwa kuwa tatizo hili linagusa maisha ya Watanzania, je, ni kiasi gani cha fidia au cha kifuta machozi kinatolewa kwa wale wote waliopoteza maisha yao? Swali la pili, kwa kuwa tatizo hili linavunja mahusiano kati ya wananchi na wenzetu wa TANAPA ama serikali, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuandaa ratiba rasmi itakayowaunganisha wadau wa mpakani katika tarafa yangu ya Daudi ili waweze kujadiliana matukio yanayotokea na hatimaye kudumisha uhusiano kati ya shirika la TANAPA na wananchi wa jimbo la Mbulu mjini?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zakaria Paulo Isaya kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli kama alivyosema, tayari serikali imekwisha anza utaratibu wa kulipa bakaa au madeni ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu yanayohusiana na kifuta jasho na kifuta machozi. Kwa muda mrefu sana madeni haya yamekuwa hayajalipwa, lakini napenda kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kwa ujumla kwamba serikali katika awamu hii imekwisha lipa madeni yaliyokuwa yanafikia kiasi cha shilingi bilioni 2.1 na hata sasa kuwa yamebaki jumla ya shilingi takriban milioni 500 peke yake. Mbulu ni mojawapo kati ya wilaya ambazo zimelipwa malipo hayo na jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 7 na laki moja zimelipwa kwa madhumuni hayo. Katika maswali yake Mawili ya nyongeza. La kwanza anazungumzia ni kiasi gani ambacho cha fedha kilichobaki kwa ajili ya malipo kwa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Katika takwimu nilizonazo, nina takwimu za ujumla wa kiasi chote ambacho fedha zinadaiwa kwa serikali, lakini kwa mahususi kwa ajili ya Mbulu, ukiacha hiki nilichotaja kilicholipwa, tukionana mchana naweza kumuelewesha, naweza kumpa taarifa juu ya kifuta jasho na kifuta machozi kilichobaki kwa ajili ya wilaya ya Mbulu. Lakini katika swali lake la pili la kuweka utaratibu wa kuweza kujadiliana, kuweka ratiba na utaratibu wa kuweza kujadiliana, kuweka mahusiano au kuimarisha mahusiano zaidi baina ya TANAPA na wananchi wanaoishi katika maeneo yanayozunguka hifadhi. Hili ni jambo jema na serikali inalipokea. Tutakwenda kufanya hivyo na tutamshirikisha Mheshimiwa mbunge ili kuona kwamba tunaimarisha zaidi mahusiano hayo kwa ajili ya uendelevu katika utaratibu mzima wa hifadhi.
Na asante sana Mheshimiwa, kwa vile swala hili lina watu wengi sana ambao wameuliza, yaani wana maswali, kila mmoja na umuhimu wake. Kwa hiyo nitatoa nafasi moja kwa Waziri Kivuli Mheshimiwa Pareso, na kule nitatoa Mheshimiwa Bashungwa. Waliobaki naomba sana umpelekee Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi zaidi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa hicho kinachoitwa kifuta jasho au kifuta machozi kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori imekuwa hailipwi kwa wakati pale ambapo wananchi wakipata uharibifu wa mazao yao hasa katika maeneo ambayo yanapakana na hifadhi. Je, ni kwa nini serikali sasa isifikirie kuanzisha mfuko wa fidia ambao utachangiwa na hizi mamlaka zote kama TANAPA, Ngorongoro, ambapo itachangiwa ili wananchi wao wanaweza kupata fidia yao kwa wakati bila kucheleweshwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niweze kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecilia Pareso kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kuna changamoto kubwa sana kuhusiana na masuala ya malipo ya vifuta jasho na vifuta machozi, na ukweli ambao ni wa kudumu. Hakuna namna ambayo tunaweza tukalifanya zoezi hili kwa namna endelevu, kwamba madai yote yanayohusiana na vifuta jasho na vifuta machozi yakalipwa kwa kile kinachoitwa kwa wakati, hata kama tukianzisha mfuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili namna pekee ya kuweza kuliweka vizuri, namna bora zaidi ni kuzuia zaidi, kuweka kinga na kupunguza matukio ambayo yanasababisha ulipaji wa vifuta jasho na vifuta machozi. Ndio maana pale awali wakati najibu swali la msingi la nyongeza nilisema wazo la kushirikisha jamii zinazozunguka maeneo ya hifadhi ni wazo la msingi zaidi, ili kuweza kuona ni namna gani tunaweza kufanya uhifadhi kwa namna ambayo tunaweza kupunguza matokeo yanayolazimisha sasa serikali ilipe vifuta jasho na vifuta machozi. Ni lazima tuende kwa utaratibu wa kuweka ushirikishi zaidi na kuanza kwa kuanzia kuangalia kwamba wananchi hawakai kwenye maeneo ambayo ni ya mapito ya wanyama, hawakai kwenye maeneo ambayo ni ya maeneo ya mtawanyiko wa wanyama, na kufanya shughuli za kilimo na ufugaji kwenye maeneo yale. Na pale inapotokea kwamba wanyama wanahama kutoka kwenye maeneo yao, maeneo ambayo sio yale ya mtawanyiko na yale ya njia za mpito, basi tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa matukio hayo, lakini pia tutaweka mbinu mbadala za kuweza kuzuia wanyama kuweza kuleta uharibifu kwenye mazao, lakini pia kudhuru wananchi wanaozunguka maeneo hayo.
Asante Mheshimiwa Bashungwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika wilaya ya Karagwe kuna wahanga ambao wameathirika na wanyama waharibifu hasa hasa tembo na viboko katika kata za Kihanga, Rugu, Nyakasimbi, Nyakabanga, Nyakakika na Bweranyange. Lakini pamoja na kushindwa kuwapa kifuta machozi wananchi hawa, pia vijiji katika hizi kata vinapakana na pori la akiba la Kimisi na Burigi.
Na kuna asilimia ambayo inatakiwa kutoka kwenye mapato ya hifadhi kwenda kwenye vijiji ili kuwasaidia katika shughuli za maendeleo. Lakini tumetuma madai katika wizara kwa muda mrefu hatujawahi kupata hii fidia ili wananchi hao nao wafaidike. Je, ni lini serikali itatoa kifuta machozi hicho pamoja na yale mapato? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niweze kujibu swali la Mheshimiwa Bashungwa kama ifuatavyo. Kwanza nilisema katika maombi ambayo yameifikia wizara kwa ajili ya uhakiki, kiwango cha jumla ya fedha takriban shilingi milioni 500 pekee ndicho ambacho kimebaki bila kulipwa. Naenda kufanya kwenda kuangalia kwenye orodha ile ya wale ambao wanafanya jumla ya madai ya shilingi 500, nione kama wananchi kwenye eneo wanalolizungumzia ni sehemu ya madai hayo. Na kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo tumesema fedha hizi zinalipwa ndani ya mwaka wa fedha huu. Lakini ikiwa sio miongoni mwa wale ambao jumla ya fedha milioni 500 zinadaiwa, basi itakuwa wako katika mchakato wale ambao bado taratibu hazijakamilika kwenye ngazi za halmashauri na mikoa, na kwa hiyo tutakwenda kuhimiza tu ifanyike haraka ili madai hayo yaweze kuifikia wizara, yawekwe kwenye orodha, alafu tuweke utaratibu wa ratiba kuweza kuyalipa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.